Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo, ikipewa nguvu kubwa kabisa na Vodacom, ambao mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Kila wiki ndani ya wiki 10 wakala M-Pesa anajishindia milioni 1, na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala wa kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi pointi 1 ya draw za kila wiki. Na unachotakiwa kufanya ni kutumia laini yako vyema kabisa ya Vodacom kwa manunuzi kabambe kwa njia ya muamala rahisi kabisa wa M-Pesa, kwa kununua bidhaa, matumizi ya umeme na hata vifurushi kabambe vya muda wa maongezi kwa kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha fuata maelekezo. Ama hakika pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati maalum ya mpito Yanga Abbas Tarimba ametangaza kujitoa kwenye kamati hiyo. Tarimba na wajumbe wenzake walipewa jukumu la kuivusha Yanga katika kipindi hiki cha mpito. Sababu kubwa ya Tarimba kujiweka pembeni ni mwingiliano wa majukumu baina ya kamati yake na kamati ya usajili. Tarimba amesema kamati yake kuitwa ni ya kutafuta pesa kimefanya akae pembeni, kwani awali aliambiwa ni ya kuivusha timu. Tarimba amefunguka na kueleza kuwa kumekuwa hakuna maelewano baina yake na makamu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga ambaye ameivunja kimya kimya kamati hiyo ambayo ilipitishwa katika mkutano mkuu. Kufuatia tukio la kuvunjwa kwa kamati hiyo, Tarimba amesema kuwa hawezi akawa na muda kuonana na Sanga kwa sababu ameivunja kamati, na hata kama asingefanya hivyo asingekuwa tayari kutekeleza majukumu ya kamati hiyo. Mbali na kauli hiyo, Tarimba amekanusha uwepo wa taarifa zilizokuwa zikiripotiwa kuwa kamati hiyo imelipa madeni ya fedha zote zilizokuwa ni za malimbikizo madeni kwa wachezaji. Tarimba ameeleza kuwa hakuna ukweli kuhusiana na hilo, akiwahusisha viongozi wa Yanga kuwa wamekuwa waongo, hivyo na kuomba waache masuala ya usanii kwa kuwa klabu hiyo ni taasisi kubwa. Kamati hiyo ya mpito ilikuwa na wajumbe kama Abbas Tarimba aliyekuwa mwenyekiti, Said Meck Sadick aliyekuwa makamu mwenyekiti, Abdallah binkleb, Nyika Hussein, Samueli Lukumai, Mashauli Lucas, Yusuf Muhandeni, Hamadi Islam, Makaga Yanga, Ridhiwani Kikwete, Majidi Suleiman na Hussein Dama. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.